Magazeti na hapa tunazo kurasa mbalimbali za magazeti ambayo ametufikia asubuhi hii. Na nalo gazeti la Habari Leo kurasa wake wa mbele kabisa linaandika ma RPC waongeza nguvu vita ya unga, hawataangalia sura ya mtu, cheo, nafasi katika jamii. Arusha wakamatwa watumiwa 80, yumo polisi. Vilevile ipo habari nyingine ikisomeka ukurasa huu wa pembeni, idara ya uhamiaji kumfikisha Manji korotini, na habari picha hapa inasomeka malori ya makontena ya bakiza wiki 9 tu Dar es Salaam. Na katika picha hapa inasomeka ni kwamba malori ya mizigo yakiwa yako kwenye foleni barabara Mandela ya Dar es Salaam yakitoka bandarini kupakia mizigo. Na katika picha ndogo aliyokaa ni mkurugenzi mkuu mamlaka ya bandari Tanzania Deusdedit Kakoko, mwanasheria mkuu wa shirika la uzalishaji mali JKT Suma Kanali John Mbungo wakisaini mkataba wa ujenzi wa bandari kavu eneo la Kwala Ruvu mkoani Pwani kwenye hafla iliyofanyika Dar es Salaam jana na kushuhudiwa na waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Profesa Makame Mbarawa. Linaandika gazeti hili kurasa mbele, malori ya makontena ya bakiza wiki 9 tu Dar es Salaam. Gazeti Uhuru ukurasa wake mbele linaandika Manji ndani ya skendo mpya, wakati sakata dawa za kulevya, makamanda polisi kazeni buti, asema IGP, na RPC Ilala atoa ushahidi kesi ya Lissu. Ni habari nyingine ukurasa wa mbele gazeti ni Uhuru. Zamu ya gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu leo Jumatano ukurasa wake wa mbele linaandika vita dawa za kulevya, Sianga abadili gia ya Makonda, asema hatotaja majina hadharani bila ushahidi, wanaotoa orodha kwa kupakazia wenzao nao kushughulikiwa. Habari kwa ukurasa mbele. Mateja wakimbia vijiwe wasaka tiba, linaandika vilevile gazeti hili ukurasa wake wa mbele. Majira linajinadi ukurasa wa mbele, Manji aitwa na uhamiaji, adaiwa kuajiri raia wa kigeni wasio na vibali vya kufanyia kazi, na Majaliwa apokea milioni 5.6 za madawati. Wakati vita dawa za kulevya, agizo zito kwa makamanda wa polisi watakiwa kukamata watumiaji, wauzaji na wasafirishaji. Hilo ni Majira. Ukurasa wa mbele gazeti Jambo Leo, wabunge wamsubiri Makonda bungeni. Spika Ndugai asema kila kitu kiko tayari. Mbunge amwomba JPM avunje bunge. Adaiwa kudhalilisha watoto wa miadarati. Ni kitendo cha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuwaonyesha hadharani watoto wenye umri chini ya miaka 18 na kuwatangaza wameathirika na ukimwi kimekosolewa kuwa kimewaongezea watoto hao matatizo mengine. Katika picha hapa anaonekana daktari bingwa kutoka hospitali ya BLK ya nchini India Sabesh Chandra akishirikiana na madaktari wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI kumwekea mgonjwa betri katika moyo Dar es Salaam jana. Wa pili kulia yupo daktari bingwa wa JKCI Peter Kisenge. Ni matibabu haya ya moyo. Vilevile taasisi ya Kikwete yawawekea betri wagonjwa watatu. Ni picha ambayo inasindikizwa na habari hii. Sirro naye ameweka kiporo Mbowe, habari inapatikana ukurasa wa 3. Na Jecha ahirisha kesi ya uchochezi. Habari za michezo na burudani kwa sasa, Yanga yaweka rekodi ya Afrika yarejea kishujaa Dar es Salaam. Wakati na gazeti hili la Dimba linaandika mkwara mzito baada ya 5G za Komoro, Yanga itisha Simba. Na gazeti la Jambo Leo linaandika Moga tafuta dawa kuwazuia Ngoma na Msuva. Na gazeti Majira, Yanga yatoa neno kwa Ngaya. Wakati Mtanzania linaandika wachezaji Yanga watua na akili za kimataifa. Na gazeti la Uhuru, waleteni APR yasema Yanga, wakati Bayern na Arsenal vitani Ulaya. Na nikamilishe na Habari Leo, ushindi wetu mpaka kwa Simba na jinadi. Hivyo gazeti la Habari Leo katika habari zake za michezo na burudani. Ndio nimekamilisha mapitio ya magazeti na kurejesha kwake tena Gabriel Zakaria.